Mtaka vya bure akapeleka kule kule.
Faridi, umefika saa ngapi? Wewe nimekuacha nyumbani sasa hivi. Au ulinifuata ndio wote msibani?
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume. Yeah.
Hapo sasa ndipo utapoharibu. Umejikaza kule safi, unakuja unataka uanze kuharibu mambo hapo. Katarina amepumzika, mwache.
Shehe. Yule kwa saizi anaitwa Katarina. Yule amesilimu toka muda. Anaitwa Mwajuma. Hilo jina la Katarina lilikuwa la zamani.
Najua tena, yani tukamzoea kwa jina hilo, kwa hiyo limekaa wenye mdomo.
Pia mwase huyu. Kifo kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usilalamike sana, utakuja kukufuru. Mungu ndo anapanga kifo peke yake. Kaza mtoto wa kiume.
Unaelewa?
Inshallah shehe. Inshallah.
Umesikia? Yaani hadi mtu wa dini anakuambia kaza. Wewe hujaelewa hapo nini? Jikaze wewe.
Shehe.
Hivi wewe
Kuna msiba umetokea.
Wapi?
Tena sio mmoja, ni miwili.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa hivi hapo huu msiba walisikia kwamba hapa kuna msiba, walitaka mwache kwanza mmalizie hapa ili kusudi mkimaliza hapa ndio tuende kule.
Kuna amefariki nani na nani?
Amefariki Dati na Faridi. Na sasa hivi maana wanawahitaji kule, twende.
Shehe, maelezo sio marefu. Twende, hebu twende.
Lupe, Lupe, oh, Lupe, oh, Lupe. Kwa tamaa ya utajiri umeangamiza wasio na hatia, sijui utajibu nini.
Lupe.
Lupe, kuna watu wana
Lupe.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Lupe, naomba unisamehe. Mimi sijamuua Katarina.
Kelele! Hivi unanifanya mimi sina akili? Nyinyi kuwa na pesa na familia yenu mnafanya watu kijijini hapa kama kuku, si ndio? Mnatuendesha mnavyotaka. Sasa nisikilize. Ukitaka nikusamehe, narudia tena. Ukitaka nikusamehe, nirudishie Katarina wangu hapa. Tena marufuku kuja nyumbani kwangu.
Mtabili katabili ubaya, urithi haumfai mwana kaya, bora rafiki kipenzi asina baya, mana ushapita muda na saa yangu, urisi usijetumika vibaya, mana rupendo anazirisha ubaya, naye ndo chanzo cha yote haya. Perfume inasababisha vifo na inatenganisha wanaopendana. Mama nalipenda akawapa wana, kifo hakina hodi kikawa kusanya. Inasababisha vifo na inatenganisha wanaopendana. Mama nalipenda akawapa wana, kifo hakina hodi kikawa kusa. Yule yule kampa yule, ikafika kule akapewa yule, mtaka vya bure akapeleka kule, ikamua yule, ikafika kule, yule yule kampa yule, ikafika kule akapewa yule, mtaka.
Odi.
Karibu.
Asante.
Yaani nilikuwa nafunga mlango hapa nataka nitoke, naona na mgeni unaingia.
Habari yako?
Ah, safi, karibu. Wewe ni mgeni? Na nahisi kabisa utakuwa umepotea. Unajua mimi hapa ndo nakaa huu utawala wangu peke yangu. Yaani hapa ndo maskani kwangu nakaa peke yangu. Na kuhusu kupotea kwako, wewe ondoa wasiwasi. Umefika sehemu salama. Mimi ndo nembo ya mtaa katika eneo hili kama Moto Msanya tu. Kwa hiyo kama kuna sehemu unaelekea, mimi ndakupeleka. Kwa hiyo kuhusu kupotea, wewe hujapotea. Yaani hujapotea kabisa. Alafu yote kwa yote, unajua umependeza. Yaani umependeza, mtoto umetulia. Mashallah, yani nilivyokuona tu hapo umeingia katika frame ya nyumba yetu, nikawa nimepagawa. Nikasema da, jamani pisi hiyo. Ndio maana sasa unaona kama nakupangilia miondoko. Yaani unaitwa mtongozo. Mtongozo mtoto una kibegi ushenzi nini? Nimepagawa wewe unavyoniona hapa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Pili.
Unaitwa Pili? Unajua mimi nimetokea kukupenda. Yaani tungeacha mazungumzo haya, mimi nimetokea kukupenda. Unacheka nini bana? Eh? Unacheka nini? Mimi mwenzako naitwa Laimu.
Jesus! Jesus. Jesus.
Podi, wewe unafuataga nini? Wewe unafuata nini huko? Alafu mazoea ya kuja nyumbani yameanza lini? Yaani yameanza lini mazoea ya kufuatana fuatana mpaka nyumbani? Eh? Sinakuuliza wewe.
Wala sijakufuatilia wewe. Mimi nilikuwa namfuatilia hapo dada huyu. Maana kuna mahali nimetoka. Katika mahali nimetoka nikamwona huyu mdada. Nikasema kama namfananisha hivi.
Sio yeye sasa, ondoka.
Ni yeye mwenyewe nilikuwa nimefuatilia mpaka hivi sasa namuona kweli ni yeye mwenyewe.
Wewe unamjua
Eh, namjua Pili.
huyu mgeni katoka huku, mimi na kipindi nafunga zangu mlango ili nitoke sasa. Huyu dem ndo kaingia. Nikasema kutokana na huyu mgeni nikawa napiga plani za kufanyeje, za kumpeleka sehemu alikokuwa anaelekea. Yaani huyu kapotea na mimi nipo katika harakati za kumuuliza alikokuwa anaenda wapi ili niweze kumpeleka. Wewe unafuata nini? Wewe unaniharibia mimi Pode, wewe unaniharibia Pode, wewe unaniharibia. Kaga sana yani. Huyu hawa majirani. Unajua kama nilivyokuelekeza mimi mcheshi mtaani handsome, na ndio maana unaona shida kama hizi mimi na zinanikabili. Eh, kweli.
Mambo Pode.
Poa, kwema.
Kwema mzima.
Mzima sijui wewe.
Safi, habari ya masiku.
Safi. Kuna mahali nimekuona nikasema naomba ni yeye ama sema sijui kwanza nifuatilie nyuma nyuma.
Ndio mimi.
Eh, na hapa nimekufuatilia nyuma nyuma kufuatia mpaka hivi mpaka hapa. Sema kweli ambayo nilihisia yale. Kumbe ni kweli.
Kumbe unamjua?
Hivi wewe Laimu, tuseme kama nilivyoondoka hapo ulikuwa mdogo sana, ulikuwa ulitambui au kitu gani? Yaani wakunitogoza mimi kweli Laimu?
Ndio. Ndio bwana, mamdogo Pili, ndio. Ndio nimekukumbuka. Sasa mamdogo, nataka nikusaidia kubeba begi.
Laimu. Unaditi sasa hivi kutongoza ndugu zako?
Wewe bwana wewe. Wewe Pode, wewe hii haikuhusu, wewe inakuhusu nini?
Na mgeni hapa amefika.
Kusema nipokee begi lake ukamwikiza ndani hakuna. Umesimama tu kama mlingoti hivi. Sasa hivi ndo nakumbuka.
Mama mdogo karibu.
Kwanza dada yuko wapi?
Mama kaenda huku matembezini huku, sijui kaelekea wapi huku. Yaani katoka tu hapa sijui kaelekea huku.
Yaani kwa malezi aliyokulea. Mbona akija lazima nitamuelekeza.
Ah, sasa mama mdogo usiseme. Usiseme, unajua mimi mwenyewe kwanza nikopo nimekusurprise tu kwa sababu umekuja bila taarifa na mimi nikasema namsurprise. Nikasema akifika hapa mimi nampiga mtongozo. Unaona hapo nimetongoza kukuchangamkia wewe ukaona ukuona kama na sura ya aibu.
Unadirika sasa hivi mpaka kutongoza ndugu zako.
Pode, wewe haikuhusu bana. Wewe nenda.
Hebu fungua mlango mimi nikapumzike.
Lakini Raimu, ukitoka hapa na mazungumzo na wewe.
Sasa wewe huoni kama na mgeni? Pode, wewe huoni kama na mgeni? Wewe mimi nipo na mama mdogo hapa.
Sawa na mgeni, lakini mwambie kwa baadaye na kuomba na shida na wewe.
Pode, mimi baadaye naenda kumtembeza mgeni.
Dogo, naomba embe.
Na mimi naomba embe.
Niongeze la pili.
Wewe. Mbona unakula embe bila kuosha? Njoo osha hapa. Oa.
Kuna kitu naona kimenibana.
Umeweka nini humu unahangaika si utoe? Angalia sasa. Unatembea na vitu vya kunukia kama wewe mwanamke. Sasa hii unapaka unanukia wapi?
Haraka zako ndo zimesababisha. Nimeichukua toka jana hii. Nia yangu kabla sijaja huku nijipulizie, ila haraka zako zimesababisha niondoke nayo.
Osha haraka.
Nilipong'ata maji yakiingia utamu utapungua. Hivyo haraka zako ndo zinasababisha kila siku tunafeli. Wewe hapo. Endelea.
Haya twende. Hawa walinzi wa mzee Kifanya hawa. Mzee Kifanya?
Mtabili katabili ubaya, urithi haumfai mwana kaya, bora rafiki kipenzi asina baya, mana ushapita muda na saa yangu, urisi usijetumika vibaya, mana rupendo anazirisha ubaya, naye ndo chanzo cha yote haya. Perfume inasababisha vifo na inatenganisha wanaopendana. Mama nalipenda akawapa wana, kifo hakina hodi kikawakusanya.
Inasababisha vifo na inatenganisha wanaopendana. Mama nalipenda akawapa wana, kifo hakina hodi kikawa kusa yule yule kampa yule, ikafika kule.
Wa alaikum salam Sheikh. Halo? Sheikh Harun hapa. Msiba mwingine? Saizi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Astaghfirullah. Sheikh Devu. Sheikh Devu.
Naam Sheikh. Naam Sheikh.
Sheikh, saizi nimepokea simu hapo kuna msiba mwingine.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh, hiki kijiji kimekuta na nini? Sheikh,
Unajua Sheikh, inanipa wakati mgumu. Nimeishiwa mpaka pozi kwa kweli.
hapa kuna haja ya kutubu kwa sababu kwa hivi vifo vinavyoendelea hapa kijijini haieleweki kati yetu nani atafuata. Alafu hivi tumekutwa na nini kwenye kijiji? Mbona vifo vimekuwa mchanganyiko, mchanganyiko, mchanganyiko.
Kiukweli mimi nimetafakari, kuna vitu mimi na wasiwasi navyo. Serious, kuna vitu mimi na wasiwasi navyo. Naviona kabisa havipo sahihi. Kwa sababu gani? Unajua sisi tunapokea taarifa mbalimbali, sawa? Ule msiba wa Katarina, si ndio? Wale waoshaji mimi walinipa taarifa. Sawa? Kwa bwana tumekutana na manukato ya ajabu tena makali sana. Si ndio? Kwangu mimi nikaona harabda naweza kawa ya kwake mwenyewe, si ndio? Kabla kumkuta umauti alijipulizia. Sawa? Lakini kuna hii misiba ambayo ya mfululizo tuliosha sisi wenyewe kwa mikono yetu. Sawa? She, haiwezekani leo hii misiba mitatu minne ile manukato yalingane. Sasa inanipa mashaka. Je, hawa watu walikuwa wanaandaliwa kabla au la?
Shekhe, mimi nachoamini waosha maiti kwenye kijiji hiki ni sisi watu wawili.
Naam.
Kwenye upande wa kiume hamna mtu mwingine yoyote.
Naam.
Sawa kabisa.
Hebu ngoja kwanza twende kwenye hiyo maiti tukaiangalie kama ina harufu kama tunayozungumzia hapa. Nahisi hapa ndo tutapata pa kuanzia kujua tatizo limeanzia wapi.
Shehe, mimi nikuombe, sio tena muda wa kupoteza hapa haupo. Nenda kajiandaa shehe, situwai. Tafadhali.
Sawa.
Salama, mambo safi.
Poa. Kaika wapi?
Hivi Laimu, hapo kuna nini?
Ah, hapa kuna msiba. Hapa kuna msiba na msiba huu sio msiba, ni misiba. Yaani misiba kwa sababu sio mmoja. Na hata unavyonikuta hapa nimetoka nyumbani. Nimetoka nyumbani kubadilisha nguo maana hii maiti tuliyokota chini huko. Nikaipiga begani kama mtoto wa kiume. Tap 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 ndo tukaileta hapa. Ila ndo hivyo. Kuna misiba sio msiba.
Nani amefariki?
Shafii. Shafii ndo aliofariki, tukamfuata kule chini kule maana ilikuwa hatari. Bilingi bilingi zake ndo nikampiga begani kama mwanzo nilivyoweza kukuelekeza. Shafii.
Shafii, kama namkumbuka hivi. Basi sawa.
Seo. Sogea. Unajua Seo, katika umaridadi wangu wote katika kuzurura kijiji hiki na uhisani wangu kujibaraguza baraguza, sikuwahi kuamini kama unaweza kunipa nafasi ya mimi nikaongea na wewe ukanisikiza katika hali ya umaridadi kama hivi. Umenielewa? Yaani katika mtu ambaye niko na kuandafia ile kuogopa ningewemo. Yaani ningewemo. Sasa sikutegemea kabisa, lakini yote kwa yote tukiachana na haya, sio wewe ni mzuri. Mzuri sana, yani umetulia mtoto uko modo. Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Mtoto ungecheka, ungeongea kama mwanya chako kanavyoonekana pale, basi na rangi yako ya zaituni inakuwa mashallah mtoto.
Laimu, kuwa na adabu.
Sio, si kama naongea kwa maana mbovu, hapana. Unajua mimi mtoto wa kiume ningeleta hisia zangu kwako inakuwa vizuri zaidi. Inakuwa ina make sense. Ina make sense. Au wewe unachukulia jinsi?
Potezea muda.
Sasa basi sawa.
Laimu.
Hebu nisikilize. Sasa.
Inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume.